Tulikuwa na jina, lakini vile vile aliotoa hilo jina pia ni shabiki, lakini before challenge haijaanza. Kwa challenge ilivyoanza tukawa tunamsubiria nani ataswitch na lile jina ambalo tulikuwa tumelichagua, tukaona linafaa. Kuna watu ndio walikuwa kama wanakaribia karibia, kuna watu kama hivyo waliosema yule bwana Unstoppable ilikuwa ni nyingi, kuna watu walikuwa wanasema King sijui na nini all the king sijui na nini, yani mambo kibao, lakini it's all about king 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 king. Unajua mimi sijawahi kujiita king hata siku moja, sijawahi kujiita king, ila mimi wakati ule nimepumzika, ndo wakaanza bring back our Alikiba, bring back our King Kiba. Sasa hiyo King Kiba ndio wakawa na lead nayo mpaka leo, nikaona basi wacha ni keep it kama souvenir, but it makes sense kwamba all these years nimekuwa katika game na kuweza kuhandle muziki vizuri mpaka sasa hivi. I think I deserve na nimele accept. Ndio hivyo mama.
Okay, swali la pili. Tumeona mara nyingi unafanya kazi sana na producer Yogo, lakini kabla ya Yogo umekuwa ukifanya kazi na maproducer wengine. Ipo siku Alikiba ataachana na Yogo na atafanya kazi na maproducer wengine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Ya Mungu ni mengi, sio swala la kupanga, sio swala la kutaka. Chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu nilianza na maproducers wengi sana, lakini Yogo amekuwa kama ni mtu mmoja ambaye yuko katika familia yangu. Hata kama nitaachana naye, pengine nitakwenda na Yogo kwenda kwa producer mwingine, umeelewa? Nitakwenda na Yogo twende kwa producer mwingine tukafanye kazi, sio? Umenielewa? Yogo ni mdogo wangu, ni mwanafamilia, ni mtu ambaye nimemuinspire sana na nini, na napenda kazi yake, na Yogo afanye jambo lake likakamilika bila kunishirikisha. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nakikubali na bado nakiangalia sana.
Yes, kwa majina naitwa Arif Jarufu kutokea West Media. Swali langu kwa Ali, yeah.
West Media.
Swali langu kwa
Umeleta mic hapa West Media. Umeleta mic.
Swali langu moja kwa moja linaenda kwako Alikiba na pamoja na mheshimiwa. Alikiba, unaweza ukaniambia kwamba ipi siri ya kufanya collaboration na wasanii wengi wa West Africa? Ipi siri ambayo ipo? Alafu swali lingine,
Tutasahau hilo lingine sasa. Kwanza la kwanza kabisa, siri huwa waambiwagi mtu. Wewe sema tu tukwambie tu, usiseme siri. Nilisema mwanzo kwamba unapofanya kazi na msanii kutoka Rwanda tayari umesha exchange culture. Unampelekea Kiswahili, wao wanatuletea Kinyarwanda, tunasikiliza Kinyarwanda. Unaanza kujifunza language, unaanza kuelewa zile culture za mle ndani, labda yeye ataimba kwa utofauti, the way atakavyo behave katika mziki, na mimi pia nitapeleka hivyo hivyo. Hiyo ndiyo sababu. Lakini vile vile mziki unatanuka, naweza kupata nafasi ya kusikilizwa na Wanyarwanda kutokana wamesikia Kinyarwanda katika ule mziki, lakini vile vile Kiswahili kitaweza kusikika. Hiyo ndiyo sababu. Guys, naomba tusikizane, kuna kelele kidogo.
Okay, swali lingine kwako ni kuhusiana na label, record label.
Taratibu.
Wewe mwenye King Music,
Ndio.
imekuwa inaitwa King Music, lakini haujawahi kutuambia kwamba unafikiria nini siku moja labda kumsign labda female artist. Una mpango huo? Na kama una mpango huo, je, ile themes ya record label kama Kings Music, je, utakuja kuichange baadaye labda tutegemee?
Nikikwambia nina mpango huo, kuna watu sasa pale wakaja wakablock. Kwa hivyo hiyo sasa ni moja ya siri sasa. Ndo ningependa watu waweze kuona kwamba mimi na support vile vile mchango wa talent za kike na nimeshajiandaa kwa anytime soon wanaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi. Asante kwa swali lako. Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje, au bwana, tukiwafikia mje, maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae. Alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine. Kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni, ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Ni samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanawapenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote wanaimba wakiwa wamelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukishaingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya. Sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki. Yeah, tutambue hivyo uwepo wake, karibu sana. Tunamalizia swali moja, kuna shabiki yako ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na amjalie mwisho mwema.
Inshallah.
Nakupenda sana rafiki yangu Wema.